Sema karibu mgeni mwenyeji apone. Sisi ni bodaboda ndio, Bwana Mwaiteleke. Lakini sasa labda una mawazo gani ya kusema, kwa sababu mara nyingi wengine hatuna bodaboda, tunaweza kwamba labda unaweza ukatuwezesheje sasa ili tuweze labda pengine kutuwezesha mikopo ya bodaboda kwamba angalau, kwa sababu kuna wakati fulani nafikiri wengi wanafahamu, yaani tupo kwenye kausha damu, wengine kwenye bodaboda ni noti kila siku mpaka siku 400 na ngapi sijui. Kwa bodaboda ile ambayo imenunua 2,500,000 unakuja kulipia milioni 4 karibu na nusu. Kwa hiyo unatuweje labda huu mzigo sasa, kwamba kwa kutuwezesha labda yaani kutupa mbinu sasa kuweza labda kwamba tunapataje bodaboda zile za.
Ndio maana nikasema kuna wakati inabidi tuhitaji tukae kama semina, si ndio? Tufundishane. Kuna wakati mwingine tunaenda kuchukua kausha damu, lakini kumbe sisi ndio tutakiwa tuone hiyo kausha damu. Mwenelewa jamani? Yaani kuna wakati tunaenda kuwafaidisha wengine, kumbe kwa unasema wingi ni faida sana. Yaani mkiwa watu wengi leo hapa tukisema tuamshe watu sio wako 500, labda 500 bodaboda mimi nikitaja naweza kaza zaidi 500, si ndio? 500 nikisema leo tu jamani wote 500 tu 5,000 5,000 tu, si ndio? Ni zaidi ya 2,500,000 au milioni 2 na laki ngapi, si ndio? Kwa siku hii moja. Kwa hiyo mimi niwaambie, ambacho niahidi mwenyekiti, tutakuja tutaendesha semina, si ndio? Ya namna gani tutengeneze hela sisi wenyewe, alafu sisi ndio tunakausha damu sisi wenyewe kwenye wilaya yetu. Hiyo ndio nitakuja nayo. Sawa jamani? Na mambo mpango ule mwingine nao upo, tunapambana na mwenyekiti kuona namna gani ambayo tunaweza kupata. Unajua tukishatengeneza ule umoja, tumehakikisha tumetengeneza soko. Maana hata mtu kuja kwenye soko letu, yeye atatutafuta, jamani, kwa wingi wenu mimi nataka niwe nawaletea hiki, si ndio? Kwanza tumetengeneza usimamizi imara. Mtu anajua wale watu nikiwapa hela, si ndio? Hawa watu nikiwapa hivi vifaa kwa jinsi walivyojiorganize. Leo hawa watu wa madereva wa wanajiita Mbetuke, si ndio? Si wana magari yao? Kuna mtu anawapa hela, si ndio? Wao wenyewe, umeelewa? Lakini wametengeneza uongozi imara, alafu wakajiorganize wakakubaliana jambo fulani, si ndio? Lile jambo leo wananunua kosa ya milioni 70, milioni 80. Sisi ya pikipiki ya milioni 2 na laki 5 tunashindwa kuraise milioni 50. Naamini tunaweza. Mimi mwenyekiti, hela ziko nyingi sana bodaboda. Sihitaji waende kausha damu. Tutalitengeneza ndani ya humu humu kausha damu. Sawa? Cha msingi tutatengeneza structure ambayo tutakapoitana kikao kingine tutakutana na viongozi wote sasa wa vijiwe, tutakaa pamoja. Tutafundishana alafu then tutafika na maamuzi. Sawa jamani? Ili tu tukae sawa. Nyie wenyewe tutaona tutakapofika. Naamini mambo yataenda vizuri. Sawa jamani? Mnawakaushia watu damu, lakini wakati kausha damu mnaweza kuitengeneza ninyi wenyewe kwenye umoja wenu. Sawa jamani? Sisi tutawezesha kila miundombinu ambayo ifanye nyie mfanye kazi kwa urahisi, lakini pia muaminiwe. Sawa? Tutatengeneza mazingira ya nyie kuaminiwa. Tukitengeneza mazingira ya kuaminiwa, tayari tutatengeneza fursa. Fursa zitaanza kuja zenyewe, zinawatafuta ninyi. Kama unaweza kuzalisha, yani mtu ukamtengenezea hela, inawezekana. Mimi ni mtu wa fedha kidogo, ndio eneo langu, sawa? Lakini pia ni mtu ambaye nimefanya fanya pia kwenye hizi cooperatives, yani hizi SACCOS nimezisimamia sana. Kufanya kazi, lakini na kuzisimamia kama mwenyekiti wa bodi ya hizo. Kwa hiyo najua trend ya biashara inaweza kufanyika, namna gani mnaweza kutafuta hela, namna gani mnaweza kuzitumia hela za kwenu ninyi wenyewe. Sawa jamani. Lakini mkisha kuwa na hilo, hata mtu kuwapa hela sasa za mkopo nafuu ni rahisi. Sasa kwanza hawa wana hela zao, si ndio? Hawa wana ofisi yao, mwenyekiti ameniambia tuna ofisi hapa, si ndio? Wana ofisi yao. Sisi tutatengeneza miundombinu ya ofisi kae vizuri. Mtu akisema hii ndio ofisi yao, hapa ndo wanaweka hela zao, kila kitu kinakuwa kimekaa. Kausha damu tunaitengeneza si wenyewe jamani, hiyo ndo niwaahidi. Tutaitengeneza si wenyewe. Mungu atusaidie tuendelee kuwepo, atupe uzima. Mbarikiwe sana.